Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka.
Huyo ni Rais Suluhu Hassan anayezungumza kwa ujasiri akiwa anazungumzia kuwa hao vijana ambao walipatikana, waliouawa, waliokuwa wanaandamana sio wa Tanzania. Hey! Si hata uacha kudanga, si hata umuogope Mungu jameni. Mimi naona wewe ni mtu wa dini, umevalia kidini kabisa. Lakini utadanganya vipi hivyo? How can you lie to that extent? Sasa mimi nilikuwa nishawaambia nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Kenya. Unajua baada ya Suluhu Hassan kuapishwa, mambo itageuka na itakuwa mbaya zaidi na zaidi. Only if bado Watanzania watakanyaga chini, watasema we need our rights. Tunahitaji haki zetu. Mbona tukandamishwe? Mbona tukanyagwe each and every time? Why? Mambo itageuka, itakuwa mambo tofauti. Rais mwenyewe ameshawakana nyinyi wa Tanzania, ameshawakana nyinyi sio watu wake. Sasa ndio mimi nashangaa hawa watu ambao anakana si watu wake, sio wa Tanzania. So wote waliondoka, walitoka Kenya wakaingia nchi yake. Unajua ina hata words anatuambia hata maaskari wake, maana kuna maaskari wanaolinda kwa mipaka, watu wasiingie kwa mipaka, wote ni sijui ni waite jina gani, hawajibiki kazini. Maana watu walipita vipi wakaingia Tanzania umati huo wote wakaenda kuandamana? Usitupime. Sikiliza nikwambie. By the way, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, kabla hatujaongea, naomba ufanye hivyo. Naomba ufanye hivyo. Like hii video. Alafu utulie nikuelezee kile ambacho kinaendelea. Jana tulikuwa tumemsikia mkuu wa majeshi nchini Tanzania, naye akizungumza the same same language that their president now is speaking. Kile chenye alizungumza jana ndicho hiki hiki Rais Suluhu Hassan amekirudia. That hao watu ambao wamekuja kwa maandamano sio wa Tanzania. Jana mkuu wa majeshi Tanzania amezungumza hivyo. Amesema wale wenye wamekuja ni watu ambao wamekuja huko, wengine ni wa bodaboda, wengine sijui ni gani. Remember, there is a statement that huyo mkuu wa majeshi alizungumza ambayo itaenda kuwaweka Watanzania taabani kwa shida. Kile chenye nilikuwa ninawaambia tangu juzi. Be prepared. Be fully prepared that kuanzia kesho ama kesho kutwa, rais akiwa amekaa vizuri, your houses will be visited. Mtasalimiwa na maaskari. They will come. Watakuja. One, wakiwa wanaepa wanasema that they are searching for people who are not Tanzanians who are staying in between the Tanzanians. Hiyo ndio itakuwa ni mahali pamoja ambao wanaepa. Watakuwa wanasema wanatafuta watu ambao sio wa Tanzania lakini wanaishi ndani ya Tanzania. Kutumia hicho kigezo peke yake, manyumba zenu zitatembelewa. Kama uko unaishi karibu na town, you have a CCTV, you must produce the footages. Paka utapeana. And I told you, it is not going to be business as usual. Mpaka mtaguswa, mpaka mtakunwa. Huu ni ukweli. Ujue ni kwa nini wameweza kufunga mambo ya mitandao na kufunga ili angalau chenye kinaendelea ndani ya Tanzania kisitoke nje.
That is the one reason to why wamefanya hivyo. Hebu sikiliza huyu jamaa wa polisi. Niko naenda kukuelezea moja baada ya nyingine uelewe vizuri kile ambacho kitawakuta Watanzania. Na suluhisho mnayo nyinyi. Mimi nawaambia ukweli. Sikiliza.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama.
Na hivyo ndivyo amesema. Amekana wale si Watanzania. Sasa kama ni Watanzania, hawa wamama ambao walikuwa hapa wanalia, wao ni Watanzania, wanalia watoto wao wameuawa. Mbona sio Kenya, sio Rwanda, sio nchi nyingine inalia ati vijana wetu walienda kuandamana Tanzania wamekufia huko? Na ni mbona, unajua there are some people who are very arrogant. The truth must be said. Ukimsikia Rais Suluhu vile amesema yeye analeta suluhisho, ukimsikia vile anazungumza very arrogant, tati hata hatukusikia uchungu vile, hatukusikia vibaya. Kisha na maana waliokuwa wanaandamana sio Watanzania. Kumaanisha nini? Hata hiki kitendo cha Watanzania kuuawa hii andetea miili imekuwa hibid, yani imeibiwa mahali. Mimi nashangaa kama hujaona hiyo video. Ukiangalia those videos, kama wewe ni mlaji wa nyama, hata utaacha kukula nyama. Uone vile watu wamechanua chanua, vile watu wamepigwa, you will cry, utalia. Some of us wenye tumeona those videos ndio unaweza ukaona tukisikwa na uchungu wa kile ambacho tunazungumza. Alafu unamsikia Samia Suluhu mwenyewe anaongea so comfortable, yani anazungumza kwa sauti ya upole, unaweza ukadhani kama ni malaika ametoka mbinguni. Hata anakuambia yeye hasikii uchungu. Kisha na maana sio Watanzania wameuawa, ni Wakenya. Ni viumbe wa Kenya ndio wameuawa. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Some people are not serious with what they are doing. But wacha nimalizie nikiwaambia, don't fear. The solution mko nayo nyinyi mikononi mwenu. The moment you will relax, mseme let it be like that, let it be over. It will not be over until it's over. I'm telling you. Kama ulisikiliza video yenye nilikuwekea mapema, Donald Trump akisema your voices should not be sisisimwe. Mbona sauti zenu sisimwe?
Hazistahili. You will realize what Donald Trump was talking about.